To my channel. And also press this bell icon.
Kwamba Kisugu, nataka tuzungumzie mawili matatu. Kisugu, kwema ndugu yangu?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumeamka salama kama kawaida, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye tunamshukuru yeye Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, kuona namna ambavyo tunaendelea kuwa na afya njema, lakini tunaendelea kumuomba. Kwa hiyo kwa wastani lazima tuzungumze, tuko salama, tuko na afya njema.
Bwana Kisugu, habari kubwa ni kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto. Dili lake kwenda Simba lizungumzwa kwa ukubwa kweli kweli, lakini ni kama limekufa vile. Wana Simba mnashukuliaje hili?
Ya kwanza mimi nafikiri zilikuwa tetesi kwamba Feisal Salum anahitaji kwenda Simba Sports, lakini tetesi hizi tunapokwenda kwenye usajili lazima ziwepo. Lakini Simba kama Simba hawajawahi kutoka hadharani kuwaambia Watanzania kwamba wana mpango wa kumchukua Feisal Salum. Haijawahi kutokea. Lakini kwa sababu mpira wetu tunaendeshwa kwa propaganda, kwa sababu mpira wetu tunaamini kwamba kuishi kwenye tetesi, na ndio maana tetesi zilizagaa, na ndio maana baada ya tetesi kusagaa, management ya Simba ya Azam Football Club, hakuna kiongozi aliyotokea hadharani kuwaambia kwamba Simba Sports kuna ofa ameileta dhidi ya Feisal Salum. Simba kama Simba, management ya Simba haijawahi kutoa ofa kupeleka mezani kwa Azam Football Club. Ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na waandishi wa habari, ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na mashabiki, na ndio maana mimi mara nyingi tafuta clip zangu nilikuwa nasema namwamini Fei na mkubali Fei uwezo wake, lakini nilikuwa nakiri kwamba Feisal Salum Fei Toto ni mchezaji wa Azam Football Club. Kwa hiyo niwapongeze Azam. Moja sababu nawapongeza, taarifa ambazo nilizokuwa nazo wakati wote muda wote wamekubaliana na Feisal Salum kuongeza kandarasi yake baada ya kuisha 2027, nafikiri inakwenda kuisha 2028 2029. Kwa hiyo Feisal Salum ni mchezaji wa Azam Football Club, lakini binafsi kuniuliza, nilikuwa namtamani kumuona anakwenda kuchezea timu yangu, na hiyo matamanio sio kwangu mimi tu Kisugu. Timu zote kwenye bara la Afrika kwa sasa uwezo wa Feisal Salum Fei Toto, kila klabu inatamani kuwa naye, kila mshabiki anatamani kuwepo kwenye timu yake, kila kocha anatamani kuwepo kwenye timu yake, ila management zote zinatamani kwa Feisal Salum awe kwenye timu yake. Lakini kwa sababu Azam wameona umuhimu wa mchezaji wao, wamemuongezea mkataba, tuwapongeze kwenye hili.
Ugumu ulikuwa wapi Kisugu, kama kweli mlikuwa mnamuhitaji?
Ya kwanza nimeshazungumza kwamba Simba kama Simba haijawahi kupeleka ofa kwa Azam Football Club.
Hamkumhitaji.
Maana yake kama timu haikupeleka ofa kimisingi ya kiminajili moja kwa moja kwamba timu hakumhitaji, si kwa sababu hakumhitaji kwa uwezo wake. Inawezekana management ya Simba katika mindset zao waliona kabisa Feisal Salum kumngoa Azam Football Club ni ngumu. Kwa hiyo baada ya kugundua Feisal Salum kumtoa pale ni ngumu, na ndio maana management ya Simba haikupeleka ofa kwa Azam. Management ya Simba haikutoka hadharani kwamba sisi tunamhitaji Feisal. Binafsi wana Simba wote tunakubali uwezo wa Feisal Salum, na tunaamini na tunatamani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uko mwaka kabla Feisal Salum hajaondoka kwenye nchi kwenda kucheza mpira nchi za nje, atakuja kuitumikia Simba Sports.
Kisugu, ushahidi upo na tunasema ogopa sana teknolojia. Mungu na teknolojia, vitu vinavyoogopa sana. Hakuna mahala umewahi kuzungumza kwamba Fei atakwenda kucheza Simba.
Matamanio,
Nimesema ushahidi upo Kisugu.
nimesema matamanio ya kwangu mimi,
Watu watakuja na klipu zako Kisugu.
nimesema matamanio ya kwangu mimi. Hata leo ukiniuliza nasema natamani kumuona Feisal Salum anaitumikia Simba. Hili neno nitaliongea. Na kwa nini natamani kumuona Feisal Salum anaitumikia Simba? Kwa sababu naamini uwezo wa Feisal Salum ni mkubwa. Na ndio maana nikasema sio mimi, mashabiki wote wa bara la Afrika kila mmoja anatamani kumuona Feisal Salum anakwenda kwenye timu yao kuichezea.
Tuliambiwa Jairut ambaye ni mzabuni kwa sasa tunaona anazalisha vifaa vingi ikiwemo jezi.
Kwa Simba Sports Club kwa mwaka huu, kwamba alitoa ahadi ya kusajili mchezaji kipenzi cha wanachama na mashabiki, na miongoni mwa hilo ilitajwa kwamba tayari dili la Fei amekwisha likamilisha, na zipo clip hapa tunazo, mashabiki wengi wanathibitisha kabisa kwamba Fei anacheza Simba, na hata ndugu yako Dr. Mo, na ndio maana mimi nikasema Kisugu usije ukakana, ushahidi upo. Dr. Mo alisema akatwe hata kichwa ikitokea Fei hajacheza Simba.
Ni ngumu sana kumjibia mshabiki. Simba inaongozwa na management ya Simba. Simba tuna vyombo vyetu vya habari vya Simba. Kwa hiyo mshabiki kama ana matamanio, mshabiki akisema ana uhuru huo. Mshabiki akisema ana haki hiyo ya kuzungumza kwa sababu ya matamanio yake. Jeruti ni kweli aliwaahidi wana Simba, mchezaji yote mlipotamani kuzungumza kumhitaji nitamleta, lakini hakuna sehemu aliposema ni Faisal, na wala hakuna mshabiki katika Jeruti kuzungumza yale aloandika waraka na maoni kuyapeleka kwamba Jeruti sisi tunamhitaji mchezaji huyu.
Lakini
Yuko mshabiki huyo? Tulia Rashidi kwanza, tulia, twende taratibu, tafika tu. Yupo mshabiki huyo? We mwandishi wa habari una ushahidi ya kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba wamepeleka maoni yao kwamba wanamhitaji mchezaji fulani. Maana yake utasikia mashabiki wanazungumza matamanio yao. Leo hii wako mashabiki pamoja na Kisugu wanamtamani Faisal Salum, lakini leo hii wako mashabiki wanamtamani Okero. Leo hii wako mashabiki wanamtamani Nangu. Faisal Salum ni mchezaji wa Azam Football Club, na Simba tunaamini kwamba ana mkataba na timu yake. Nami nimeshazungumza sio mara moja, sio mara mbili. Japokuwa na matamanio yangu nilikuwa nazungumza kwenye mdomo, lakini kwenye nafsi yangu nilijua ni ngumu. Yusuf Salim Bakhresa nikaona ni ngumu kumwachia Azam kwa sababu Azam pia wana malengo yao. Leo timu inapokwenda kumleta kocha mkubwa kama Florent Ibenge, maana yake timu ina malengo makubwa.
Lakini tumeona mchezaji, timu inaweza kuwa na malengo na mchezaji na bado mchezaji akang'olewa vile vile.
Inategemea timu imemweka mchezaji sokoni, timu iko tayari kuuza. Clement Mzize huyo hapo, ofa kubwa, lakini klabu haiko tayari. Unasemaje?
Mbona Shabalala akaondoka Simba?
Mkataba wake umeisha.
Lakini alikuwa bado yuko kwenye malengo ya klabu.
Ya hilo sikukatalia. Inawezekana labda mtangazaji, wewe mwandishi, ulikuwa karibu na Fadlu Davids ukaona ripoti yake, hilo siwezi kukubishia.
Kwa
Lakini mimi naamini kama Simba ungekuwa bado anahitaji maendeleo ya kuwa Mohamed Hussein Tshabalala asingeondoka. Mohamed Hussein Tshabalala ameitumikia Simba miaka 11, na uko nyuma tetesi za kwenda Dar es Salaam Young Africa zilifanyaje?
sahihi kabisa.
Zilizungumzwa, lakini wakati huo wanamhitaji alitoka.
Kwamba hakuwa anahitajika kwa kipindi hiki.
Yawezekana pia,
Mohamed Hussein huyu kapteni.
yawezekana.
Kisugu bwana.
Yes, miaka 11 brother. Tumempongeza, tumemshukuru. Ameitumikia Simba na amefanya kila ambalo Simba linastahili kuwepo. Mohamed ametupa kombe la Tanzania bara sisi.
Sahihi.
Mohamed ametupa ngao ya jamii sisi. Mohamed ametupa kombe la Afrika Mashariki na Kati. Mohamed ametupa mapinduzi sisi. Mohamed ametupeleka robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mohamed ametupeleka finali ya shirikisho barani Afrika. Amefanya kila ambacho inastahili kufanya ndani ya Simba. Tumemwambia nenda katafute changamoto nyingine.
Kisugu, maneno yako Kisugu yanahifadhiwa. Kapteni ambaye bado alikuwa amevaa usinga.
Rashidi, kuna muda mwingine nikisema nasema la kusimanga, lakini wache nikufundishe. Mmoja katika makapteni wa Simba wamefanikiwa makubwa alikuwa mtu mmoja, sio kama mjua, anaitwa Suleiman Matola Veron, ambaye hivi sasa ni kocha msaidizi wa Simba Sports.
Mimi nilimsikia.
Matola anatupa mafanikio, anakuja kuchukuliwa na timu ya Sport ya Afrika Kusini. Alienda kwenda, aliondoka, alienda South Africa. Acha Matola, Rashidi, hichi kichwa mimi nitakifundisha leo. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma Kaseja, Juma K Juma, kapteni. Alikwenda Yanga, kwenda captain
Msimu 2000 na ngapi?
Nafikiri ilikuwa kwenye 2008, 2009, 2007, 2008. Nenda kaangalie. Kwa hiyo sisi sera yetu Simba Sports, tunachokiamini kama yuko mchezaji tuna mahitaji naye, hawezi kuondoka Simba Sports.
Kauli hii imekaaje kwenye kama vile kama kapteni atajisikiaje kwamba alikuwa
Captain atajisikia vizuri kwa sababu wana Simba tumemwaga vizuri, tumethamini uwezo wake, tunampongeza mpaka leo, tunamtakia mema huko ambako anafanyaje, anakokwenda,
mwamba wa Lusaka alikuwa hitajiki ndani ya Simba? Chama Clatous,
na ndio maana wakumsajili
mchezaji aliyewapa mafanikio makubwa na kuweka rekodi kibao na Simba.
Rashid. Leo ukiulizwa kati ya Clatous Chota Chama na Emmanuel Okwi aleta mafanikio makubwa kwenye Simba nani? Rashid, mbona unauliza vitu simple? Nakuuliza Clatous Chota Chama, Emmanuel Arnold Okwi, nani alifanya makubwa Simba?
Watatuandikia kwenye comment hapo.
Wewe ndio umeuliza kuandikia nani sasa? Wewe umeuliza Emmanuel Arnold Okwi anafanya makubwa kuliko ni Clatous Chota Chama, lakini muda ulivyofika akaondoka. Sisi tunaamini Simba ni njia, kila mmoja atafanya kazi, njia ikifunguka na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Sisi ndo asili yetu Simba Sports.
Amng'ang'anie wachezaji.
Haruna Moshi Boban, niacheni, mmenichokoza, niacheni, nitawavuruga. Haruna Moshi Boban yuko kwenye piki, ndio mchezaji wa kwanza Afrika Mashariki, naandikwa historia, mchezaji kutoka katika ligi yetu Afrika Mashariki kwenda kucheza moja kwa moja Ulaya bila kwenda kufanya training. Haruna Moshi Boban anakwenda gafu hivi Sweden. Muda ulikofika tulimruhusu hatukumruhusu? Luis Miquissone yuko kwenye moto. Al Ahly wanakuja hapa, wanatoka Brazil kucheza mashindano ya kombe ya dunia ya vilabu ya dunia. Kocha Pitso Mosimane anakuja na kufa hapo katika uwanja Benjamin Mkapa. Luis wa moto hatukumruhusu. Ndivyo sivyo? Leo kwa nini tumzumie Mohamed Hussein Tshabalala? Tumemruhusu kijana wetu, tunamwombea kheri na fanaka endako, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu ataendelea kumpa afya njema. Lakini wapi unakwenda? Baba mwenye akili timamu kuna muda akiagwa safari na mtoto wake, baba anatoka. Baba mwenye akili timamu atamuuliza wapi unakwenda, ili ajue sehemu anayokwenda salama au si salama.
Sasa ni salama sio salama?
Sio salama.
Kisugu, najua wewe ni mtu wa football, nataka tulizungumze hiki football sio kishabiki. Kwa usajili ambazo mnyama Simba amezifanya, wewe kama mtu wa football, hakuwa na uhitaji wa mchezaji kama Faisal Salum?
Klabu yote inatamani kuwa na mchezaji mzuri kwenye timu yake. Faisal Salum nimesema ni mchezaji mzuri. Na bahati nzuri sijajisemea mimi kwa sababu ya Simba. Nimewasemea wana football katika bara zima la Afrika. Timu gani haitamani kwa sasa kuwa na Faisal Salum? Ipo.
Kila timu inatamani.
Sisi tulimtamani kuwa na Faisal Salum.
Wengine wanasema ile bilioni 1 inaweza ikawa pia ni sababu kwamba inakwenda Young Africans mkashindwa kufanya hivyo.
Hawakuweka ofa Azam Football Club. Football ina njia mbili za kumsajili mchezaji. Njia ya kwanza kuvunja mkataba mchezaji. Lakini mkataba unakuja baada ya timu kuweka ofa kwamba mchezaji huyu tunauza. Njia ya pili ya kuondoka mchezaji kutokuwa na mkataba kwenye timu.
Upo sahihi.
Mimi nitamani kumuona Faisal Salum anakwenda kuitumikia timu bora katika bara la Afrika. Mimi
Kama mdau wa mpira, maamuzi aliyofanya Faisal Salum kuongeza mkataba Azam Football Club ni sahihi kwa upande wako?
kwanza nimpongeze, lakini nitashindwa kuingia kiundani kwa sababu mkataba ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa. Mimi naamini mpaka Faisal Salum amekubali katika hilo, akaenda kuingia kwa kandarasi nyingine na Azam, maana yake ameona kuna maslahi mapana katika huo mkataba. Kwa hiyo binafsi ni kumpongeza tu mdogo wangu Faisal Salum, kumtakia heri, lakini usia tunamwambia njia ya Ulaya iko Simba Sports.
Tuweke nukta katika hilo. Simba mweusi umemuona kule Misri bwana. Mechi ya kwanza 3 touch anapiga goli. Walisema hatafika goli 7.
Kwa Kuna nyimbo moja anasema ukisikia parapanda basi ujue kuna shughuli kubwa inakwenda kufanyika. Moja katika sajili bora Simba alizozifanya, Black Lion Jonathan Sowah. Black Lion Jonathan Sowah. Mwanadamu ana majina matatu. Huyo mwamba ana majina manne.
Black Lion Jonathan Sowah. Ha?
Juzi mechi ya kwanza ya kirafiki, tachi ya kwanza tu inapigwa. Mwanaume kaepaka ika chini hapo akamwambia defender twende. Akawa anapima umri. Mwanaume kaipiga hivi na mkugilo hii watu tunaleta kati. Jonathan Sowah anakuja kwenye ligi yetu, ndio striker aliyeshindikana kuzuilika. Kacheza mechi 10 kafunga goli 13. Nani anabisha? Maana yake kama kila mechi anakwenda kufunga goli, huyu striker ameshindwa kuzuilika. Ila niwaambie wana Simba, Sowah ni mzuri lakini anahitaji msaada, tumlinde. Yanga wachawi.
Unasema?
Yanga wachawi.
Mpo tayari kumlinda kwa gharama yote?
Yes. Tuko tayari.
Bwana Kisugu ni kwa
Sisi wenye imani ya Kiislamu. Unajua mimi nikizungumzia uchawi watu wanastuka kidogo. Kuna aya mbili Mungu anaziteremsha. Mungu aliposema kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq. Tena katika kul a'udhu birabbin nas kuna maneno amesema wa min sharri waswasil hannas. Sio maneno yangu. Niondoe na shari ya watu wanaotembea usiku wa kiza. Nani kama Sowanga? Yanga wanga tunapambana nao mwaka huu.
Mohamed Bajaber.
Moja ya midfield bora kabisa. Kiungo mtanashati mwenye uwezo mkubwa. Kukosa kusajiliwa na Simba saizi angekuwa anatumikia timu yake kwenye taifa la Kenya maeneo ya Chana. Kwa mapenzi yake Simba Sports baada ya kuingia kandarasi akawaomba wa Kenya na kazi kubwa kwenda kuitumikia timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ni kiungo ambaye inatarajia mwakani ndio anakuja kwa MVP kwenye ligi ya NBC. Mohamed bin Jabil ana uwezo mkubwa, ameumbika kimwili, mpira anajua. Mimi naamini itakuwa msaada mkubwa kuja kutusaidia Simba na kwenda kukamilisha malengo ya Simba mwakani.
Sawa Kisugu, tuame bana. Bana usiku wa kuamkia leo bana tunavyozungumza sasa hivi kuna mitandao huko uchambuzi umekuwa ni mwingi na nilikuwa naangalia hapa maandiko yamekuwa ni hayo. Bwana, watu wametoka mapanga hadharani ikiwemo mashabiki wa Yanga wenyewe. Ni kuhusiana na sasa hapa nakuuliza kama mdau wa michezo, sio shabiki wa Simba tena. Jana kulikuwa kuna harambee ambayo ilikuwa inaendeshwa na chama tawala kwa maana ya Chama cha Mapinduzi na ikiwemo